Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana, asante sana kutoka katika studio zetu za ZBC2. Wema unaoendelea jijini Dar es Salaam, tukiwa hapa mubashara live kupitia BusatiLaMtoro, Masjidi Mtoro. Hapa leo kuna mambo makubwa ambayo yanatikisa dunia. Watu wanajiwekea tu mali ovyo za wakfu na wanajichukulia mali za wakfu ovyo na wanaendesha mambo ndivyo sivyo. Kwa hivyo kipindi hichi cha BusatiLaMtoro kimeweka utaratibu huu wa kueleza nini masala ya wakfu. Ndugu mtazamaji unaotazama kupitia BusatiLaMtoro, hapa leo katika meza ya kuzungumzia masala mazito nyeti kabisa, si mwingine kipenzi cha watu na kipenzi chetu Fadilatu Ad-Da'i ila Allah Sheikh Muharram Mziwanda, falyatafadhal mashkur.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsanu bidayatin bibismillah wa ala kulli halin naqulu alhamdulillah. Thumma salatullahi wa salamuhu ala sayyidina rasulillah nabiyina wa habibina wa qudwatina wa mustafana Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi ila yaumi liqa'illah. Tala'at ash-shamsu biqudratillah wa na'udhu min sharri ma khalaqa Allah wa intasharat al-ardu bi iradatillah wala hawla wala quwwata illa billah wa ba'd. Fa yaqulu rabbul izzati wal jalal ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Sadat al-hadirin, Allah atubariki sote tuliokusanyika muda huu ndani ya nyumba yake kwa ajili ya kuisikiliza na kunasihiana dini yake nini inaelekeza, na kwa kikao hiki iwe sababu Allah subhanahu wa ta'ala ya kutusamehe makosa yetu sisi, wazazi wetu na mashehe zetu.
Amina Allah.
Allah tuongoze katika njia ambayo anayoiridhia na tabia ambazo mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama azifurahia. Mbele yetu leo hii bifadlillahi wa karami, mada ya wakfu. Nimeamrishwa tena kwa mara ya pili na walimu zangu, na leo tena nije nikae katika kiti hiki niseme kile ninachokijua katika wakfu kulingana na muda tulionao. Twataraji Mwenyezi Mungu atuwezeshe sisi wasemaji na atuwezeshe sisi kuzingatia wasikilizaji.
Naam, naam Sheikh Muharram.
Ndugu katika imani, Uislamu sio dini ya kimaskini. Uislamu sio dini ambayo inahamasisha umaskini, bali Uislamu ni dini ambayo inawajenga watu katika imani, subra, lakini pia Uislamu unapiga vita umaskini. Japokuwa umaskini ni somo kwa wenye imani na ni mtihani kwao, lakini bado Uislamu unapiga vita umaskini.
Laiti Uislamu ingekuwa ni dini ya umaskini, wewe Mzaramo kutoka Kalole, kutoka Mkamba Kadibwibwi, Mkamba Kizapara, Rufiji huko Ngondae, Mlanzi, Kibiti, usingeambiwa uende ukatekeleze ibada ya hija, kwa sababu safari yenyewe peke yake ni ishara inahitaji fedha. Laiti Uislamu ingekuwa ni dini ambayo inapiga debe umaskini, isingekuwa katika nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu ibada ya kutoa zaka. Mala yatimu alwajibu illa bihi. Tulipohimizwa kutoa zaka, tafsiri yake tumehimizwa kutafuta pesa.
Naam.
Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Jawabu, tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum.
Sabilillah.
Pigia mstari hapo. Istifahamu tashwiki, watu wa balagha wanajua. Mungu anatuweka tayari kutuhamasisha na kututia hamu kwamba kumbe kuna biashara ambayo haina kushuka, kuna biashara ambayo itakwenda kutusaidia kutuokoa. Nayo tujenge imani yetu sawa sawa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha mtume wake. Alafu pili, tuipiganie dini. Vipi tutaipigania dini? Biamwalikum, pigia mstari neno hilo, kwa kutumia mali zenu. Kumbe natakiwa tuwe na za kwetu ndio tuupiganie Uislamu. Biamwalikum, Mungu kaweka hilo neno kum, sharti mali ziwe zenu. Vipi mtatoa mali ikiwa hamuna? Wafaqidu shay'i la yu'tihi, asiye na kitu chochote huwezi kumwambia hicho toa akatoa. Hana.
Mm.
Katika mipango aliyotuwekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma wake kuondosha dhiki, tabu, njaa, umaskini, akaweka ibada ya sadaka tatawwa, akaweka ibada ya zaka na akaweka ibada ya wakfu.
Mhm.
Ibada ya wakfu imewekwa kwa ajili ya kupunguza makali ya maisha, kama si kuondosha kabisa.
No.
Wakfu kuonekana kwamba bado kuna rundo la hali ngumu katika jamii ya Kiislamu. Moja katika sababu watu kutojua umuhimu wa wakfu, B, kutojua hatari ya kula mali za wakfu, watu kutojua uzito na fadhila za wakfu, kukosa kwa elimu na kufumbia macho dini, jambo la wakfu linashuka na kupotea siku hadi siku.
Mhm. Allahu Akbar. Takbir. Takbir.
Mara nyingi tunawaombea dua viongozi wetu, walimu zetu hawa, Sheikh Abbas na timu yake akina Sheikh Abdallah Al-Mundhiri, pamoja na wale wadhamini wote tunaohisi na tunaowajua na tusiowajua.
Amina ya Rabbi.
Allah awape afya nzuri, awaepushe na kila aina ya hasadi, awafungulie milango ya maisha.
Amin. Amina ya Rabbi. Amina ya Rabbi. Amina ya Rabbi.
Kuumiza kichwa ukatengeneza jambo kama hili ambalo linakwenda kusaidia jamii, sio daulia bali alamia. Hatuzungumzii nchi tu, Dunia nzima wanafaidika kupitia kiti hiki.
Allahu akbar.
Wallahi Mungu awalipe kila la kheri.
Sallu ala alhabibi Sayyidina Muhammad.
Na kwenda huko huko kwenye wakfu Usije ukadhani siendi huko. Na hapa ndipo kupitia Busati la Mtoro tokea limeanza mpaka leo, mimi katika wanaoshiriki napata kujiuliza maswali wakati mwingine. Hivi kweli kila kitu Waislamu, kila jambo Waislamu ni kweli wanakwamishwa na serikali? Mbona tumeamua kutoa elimu hii na serikali haitusumbui? Au sisi wenyewe tumekuwa doro?
Doro bwana. Sisi wenyewe doro.
Kwani wewe ayua aliyekukataza wafanyakazi wako usiwalipe mshahara kwa kalenda ya Kiislamu, serikali inakataza?
Haikatazi.
Umeamua mwenyewe. Ukiamua una mfanyakazi wako wa ndani, mimi nitamlipa mshahara kwa kalenda hii hijiria, serikali haikwambii kwa nini. Mwezi 25, 26, 27, 28, 29 anachukua mfanyakazi wako posho. Kalenda ya serikali itabaki hii, lakini kwenye mambo yetu Waislamu tunashindwaje kutumia ya kwetu? Leo tumeanzisha chombo hiki, subhanallah, kinatusaidia. Sheikh Abbas, japokuwa nisiende huko, kuna watu hata neno wakfu hawajui ni kitu gani,
Ni kweli.
kwa sababu ni jambo ambalo halisemwi.
Sheikh Muharram, ukimsimamisha mtu hivi ukamwambia tu wakfu najua maana yake, mimi si chochote. Anakujibu Muislamu, anakujibu wako kweli.
Sasa kama watu hatujui yanayotuzunguka, tutajua yale ambayo yako mbali kidogo na kielimu? Hatujui hata kuacha, hatujui hata kuoa, mbali, hatujui hata kwenda msalani, hatujui hata kuingia msikitini. Fanya unasinzia, kaa pale uone Waislamu wanaingiaje pale mlangoni. Mtu anatanguliza mguu wa kushoto kama anaingia chooni msikitini, kaa pale.
Tulia hapo hapo kidogo. Wanatakiwa watu wanaona hapa hapo hapo, nimekuchomekea tu hii. Wanatakiwa sheria waingiaje msikitini. Wape faida kidogo, afu tuendelee na wakfu. Kidogo tu, hata sekunde 4 zisichukue.
Mtume Muhammad amefundisha unapoingia kwenye nyumba ya ibada msikitini, tanguliza mguu wa kulia kama unavyotanguliza mguu wa kulia unapotoka kwako unakwenda kwenye mihangaiko yako.
Sio unajitokea tu.
Usichomoke tu kama kobe anatoka kwenye jumba lake.
Ndio maana unakutana na minuksi kule. Endelea Sheikh na wakfu.
Alwaqf, alhabsu,
Kitu gani?
alhabsu. Ingekuwa Qur'ani tungesema alhabsu. Maana hii nayo shida nyingine.
Mimi kitabu moja unanipa Sheikh. Kukuta mdengeleo kuna fasaha ya Kiarabu nzuri. Endelea Sheikh.
Hapa kidogo nichomeke kabla sijaendelea. Tunapata taabu mitaani. Yaani mtu anataka hukumu ya Qur'ani mpaka kwenye adhana. Ukisoma tajwidi unaambiwa sehemu yake ni wapi? Kwenye Qur'ani. Sasa unaongea Kiarabu unataka kuleta qalqala, idghamu, nini? Alhabisu. Shekhe, sio Qur'ani hiyo. Mtu anaadhini Allahu akbar, Allahu akbar, ambia chunga mada haraka mbili. Adhana sio Qur'ani. Tajwidi mahala pake ni kwenye nini?
Qur'ani.
Kama ilivyokuwa nahau mahala pake kwenye lugha ya Kiarabu. Wewe unataka mpaka kwenye Kiswahili utie nahau.
Uridu chakula. Haiwezekani. Sasa wewe unasoma maulidi unataka kuleta tajwidi. Allahumma nini shekhe? Kama unaimba we hata hiyo sema mara 100, si wala tujadili. Allah, hata mada haraka 9 hatujadili. Sisi tutajadili tajwidi kwenye nini?
Qur'ani.
Kwenye Qur'ani.
Kwenye Qur'ani hatukuachi.
Maalesh, hatukuachi.
Wakfu.
Alhabsu. Ukitaka kiqur'ani, Qur'an alhabsu. Si upata kalkala. Wa qalqalatun qad jama'aha qutubu jaddin inda lada alwuqufi wasukuni turshidi. Alhabs katika lugha ya Kiarabu neno wakfu maana yake alhabsu ni kuziwia. Lakini wenyewe watu wa fiqhi tuliwahi kusema kuna kitu kinaitwa mustalahatul fununi. Kama ambavyo kwenye fiqhi kuna kitu kinaitwa mustalahatul madhahibi. Upenda sana kugusagusa vitu hivi kwa sababu tuna shida sasa hivi mitaani huko. Tuna shida huko, na mtu ukimwambia bwana we mie sijui lakini mwenzangu umezidi, jiongeze kidogo, wewe hujui sana. Mtu akubali, lakini anatoa fatua huyo.
Fatua.
Kujionea shekhe wangu Sheikh Ali Muhidini anatoa fiatua. Kuyajua matumizi ya maneno. Kuna neno maamuma unaweza ukaliona kwenye swala lina maana nyingine, na ukiliona kwenye saumu mfano neno maamuma lina maana nyingine. Hilo hilo neno maamuma. Sitaki kwenda huko. Alhabsu, sema kidogo ili tuulizane sana. Kuziwia. Lakini kwenye sheria wenyewe sasa, wenye jambo lao, taarifi ziko nyingi. Watu wa madhhabu ya Maliki wameleta definition fupi sana, wakasema habsul asli wa tasbilu thamara. Definition katika madhhabu ya Imamu Maliki imeisha. Na hii sitaki kupita kote, lakini nataka niwaamshe vijana wenzangu, sisi talabatul ilmi, ile kuitwa itwa shekhe ile isikutie kilema.
Rudia.
Sisi talabatul ilmi, wanafunzi, kuitwa shekhe isikutie kilema. Man alima makanahu faqad naja, yeyote atakayejua nafasi yake, kwa lugha za vijana, katoboa.
Kad naja.
Kubali nafasi yako. Tunao wanavyuoni wetu ambao kwetu sisi ndiyo maraji,
Mashaallah.
tunatakiwa tuwatumie wakiwa bado hai, ili ikifika zamu yetu ile shehe ikishakuwa kweli shehe kweli, sasa tayari ulishavuna kutoka kwa wenyewe. Alqabu mansibin fi ghairi mawdhi'ihi kalhirri yahki intifakhan suratal asadi. Joto kali kweli
Washeni.
kweli, joto kali.
Hapo uko Mtoro utapigwa na IC sasa hivi, tulia tu.
Alqabu mansibin fi ghairi mawdhi'ihi kalhirri yahki intifakhan suratal asadi. Haya majina ya vyeo na madaraka tunayopeana, wakati mwingine kama jina anapewa mtu ambaye sio saizi yake, siye muhusika, hakuna tofauti na paka wakati fulani akaamua kunguruma, kujitutumua aonekane simba, lakini bado nani? Paka tu. Utapewa majina yote, Abu Hafsa, Kutubu Rabbani, Shamsuddini, ukapewa majina alafu jina lako likaja mwisho, na pengine hata jina lako halitajwi.
Unatosha? Misikitini kuna shida sana. Ndio maana napenda kuwahimiza vijana wenzangu tusome fiqhi alafu tusome na fiqhul muqarana. Tulisomeshwa sisi Sheikh Abbas, elimu ni vitu vitatu.
Naam.
Elimu ni vitu vitatu tu. Kusoma vizuri, sio kusoma sana. Hata ukisoma kitabu kimoja ukielewe vizuri. Kusoma vizuri, kuiheshimu elimu, kuwaheshimu watu wa elimu. Khalas.
Misingi yake.
Soma vizuri, iheshimu elimu. Elimu haina ustaa. Sema vile unavyojua saizi yako basi. Usiyoyajua watasema wengine. Usiseme hamna, hamna. We nani kwenye elimu? We nani kwenye Uislamu mpaka useme neno hamna? Wa fawqa kulli dhi ilmin alimun, surati Yusuf. Alhabsu. Watu wa madhhabu ya Maliki wanasema habsul asli wa tasbilu thamara, ndio wakfu, ni kuiziwia ile mali ya asili alafu kuitoa kwa ajili ya Allah ile faida yake. Katika madhhabu ya Imamu Shafi'i ambao ndio tupo wengi, na hofia muda siwezi kueleza ibadhi Hanafi nani nani, pamoja na kuwa kuna kauli mbili zilizopokelewa kwa Imamu Nu'manu ibn Thabit Abu Hanifa, na kauli mu'tamad kwa Abu Hanifa yeye kakataa wakfu. Ndio kauli mu'tamad kwa Imamu Nu'man ibn Thabit, kakataa wakfu, japokuwa kuna baadhi ya maeneo kuna hoja akatoa, muda hautoshi. Na huu nao ni mlango katika milango mipana, kwa sababu wakfu huwa inakaribiana pembeni na wasia, ambao wenyewe wasia wataalamu wameigawa sehemu mbili, wasiyatu malin wa wasiyatu halin. Tunapozungumzia wasia kwenye sheria, hivi sheria inastiki sana katika wasia gani? Wasiyatu malin au wasiyatu halin? Kwamba mimi nikifaa nikazikwe Kibiti, hii sio wasiyatu malin. Sheria inasemaje? Nisiende huko, ishapitwa hiyo, siwavuruge. Ni vitu vinaenda, ni mlango mpana kama ilivyokuwa wakfu. Katika madhhabu ya Imamu Shafi kuna tofauti mbili. Wamepita habsu malin yumkinu intifa'uhu. Dr. Mustafa Daibi al-Bugha na Ibn al-Mulaqqin Shafi'i wao wamesema inanoga kuliondoa neno mal hatta yadkhula ma laysa bimalin. Wakasema habsu ma yumkinu intifa'uhu ma'a baqa'i ainihi mamnu'un tasarrufuhu yusrafu ila alqurba taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Mashaallah.
Ni kuziwia mali, tukiliondoa neno mali kwa mujibu wa Dr. Mustafa Daibi al-Bugha, kuziwia kile ambacho kinawezekana kujinufaisha nacho hata kama sio mali. Wakatolea mfano alkalbul muallamu, mbwa ambaye ameenda kozi maalumu ya usakaji au kapelekwa kozi ya ulinzi. Lakini kuna gogoro kidogo,
Kuna
kuna kalbun aquru na kuna kalbun muallamun, ambaye sheria imemkataza kalbun muallamun kuuawa, japokuwa mbwa asiuliwe, ta'dhiman wa tashrifan limakanati ilmi, kwa ajili ya kutukuza daraja ya elimu. Mbwa huyu msomi asiuliwe.
Yaani kwa heshima ya ilmu tu, ile kozi aliyopewa tayari ameshakuwa na thamani kubwa na analindwa kisheria.
Ya ilmu tu asiuliwe, kozi aliyopewa mwanachuoni anaweza kutolewa wakfu.
Ndio maana nchi nyingine wanakushughulikia kweli kweli ukiua mbovu. Leo darasa kubwa hili. Endelea.
Kuiziwia ama kuifunga mali au ondoa neno mali, kile ambacho inawezekana wewe ama mwingine kukitumia akanufaika nacho, ukaiziwia hali ya kuwa bado ile dhati, kile kitu chenyewe kipo. Tutasema mbele kidogo, tutasema mbele kidogo. Tunaziwia matumizi, alafu matumizi yake tunayapeleka kwa ajili ya kuwa ni qurba, ni kitu katika vitu vinavyomsogeza mtu karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Anafanya hivyo mtu, lengo nini? Taqarruban ila Allah. Kwa hiyo kutoa wakfu kama lengo halijatimia haijawa wakfu. Sharti iwe lengo nini? Taqarruban ila Allah, ni ibada.
Allah, umeeleweka sana.
Sharti iwe nia ni hiyo. Usije ukasema kama ni hivyo, Mama Juma yule mwanamke wangu wa hivi hivi,
Hivi hivi.
hivi hivi,
Nakuelewa tayari.
hivi hivi, lugha za mtaani kishtobe,
Nakuelewa.
ananifurahisha, nyumba yangu ya Magomeni nampa, itakuwa wakfu. Wewe umehonga. Haiwi wakfu, wewe umehonga. Na wakfu ina nguzo
Ina nguzo zake.
ambazo ni nne.
Bismillah.
Wakfu ina nguzo nne: alwaqifu walmauqufu walmauqufu alayhi wasigha. Ndio nguzo za wakfu. Kwanza apatikane huyo mtoaji wakfu, ndio nguzo ya kwanza. Mtoaji wa wakfu nani? Moja. Pili, kitu chenyewe almauquf, jina lingine watu wa fiqh wanaita ainul waqfi. Kile kitu chenyewe kinachotolewa nini?
Wakfu.
Kijulikane. Na tatu, almauqufu alaihi, mtu ama watu wanaowekewa wakfu. Wakfu ikawekewa nani? Ili isije kila mtu anatumia mali ya wakfu anavyotaka. Lazima ijulikane wakfu imewekewa akina nani, kwa lengo gani. Alafu sasa tunarudi kwa mtoaji, ipatikane kitu kinachoitwa asigha, tamko lenyewe la utoaji wa wakfu ambalo lipo kama ndoa, lipo kama talaka. Asighatu asariha wasighatul kinaya.
Kwa kuandika
Tutafika
tutafika huko eh?
mdogo mdogo, nimepunguza punguza napunguza punguza kidogo. Mada kama hizi kwa sisi watu wadogo wadogo wanafunzi, kwa lugha za kwetu Rufiji, ili tujikonje, alal akali unanipa siku tatu, nasema hili ili moja,
Yeah.
naongea na masikio mapana na masikio yaliyoziba, taratibu tunakwenda, masikio yaliyoshiba na masikio yaliyo na njaa. Maana kuna mtu mwingine hapa, sio kwamba njaa na wewe kashavurugwa huko nyumbani, akirudi anarudi vipi? Hao ndio wale watarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsiruna, utaona wanakutazama lakini hawakuoni. Hata akinyanyuka ukimuuliza kasemaje pale, anasema kazungumzia wakfu, kasema wakfu, kwani umesikia? Si wakfu, hajaelewa hata moja. Yupo hapa anawaza nyumbani anarudi vipi, hayupo kwenye darsa. Lakini Mtume kasema hum qaumun la yashqa jalisuhum, kila aliyekaa hapa anakuwa mja mwema.
Ni kweli. Allahu akbar. Sallu ala nabi.
Alwaqif, Mtoaji wakfu huyu naye ana kanuni zake. Moja, huyo anayetoa wakfu anatakiwa awe sahihul ibara, maneno yake yanakubalika kisheria. Asije akatoa wakfu mwenda wazimu, mali kweli zake, kwa sababu mwenda wazimu mali zake zinatakiwa ziwe mahjuran, zidhibitiwe chini ya ulinzi maalum. Asije akatoa wakfu mtu ambaye nyaya zimechunika, yani Radio Qur'an frequency inachanganyika, Radio Qur'an na Radio Maria zinaingiliana. Safi, hawezi kutoa wakfu. Asije akatoa wakfu ghairu mumayizin, mtu ambaye sio mwenda wazimu, sio safihi, katoto, mali yangu nimerithi kwa baba. Sifa ya kwanza anachokisema, kwa sababu wakfu ni maneno, awe maneno yake yanakubaliwa.
Naweza kukupiga nikachomeka jambo la swali kidogo au nikuache?
Nasema
Mtu huyu ambaye anapata maradhi ya wazimu hairuhusiwi kuweka wakfu, lakini kama kashaweka wakfu alafu ndio yakampata maradhi ya wazimu, bilaks
wakfu umeshapita, fawakfuhu fawakfuhu nafidhun, wakfu wa kabla ya wazimu ule ushapita.
unakubalika. Sasa wazimu umempata, nasema nipeni mali zangu.
Atuzingatie kauli ya wazimu. Inna Allaha idha akhadha ma wahaba asqata ma wajaba.
Hatuzingatii kauli za wazimu eh? Nimekuelewa, endelea.
Hebu ngoja kidogo. Mara moja kuna riwaya kiongozi alikwenda katika eneo la kutunza wenda wazimu. Alipofika pale akamkuta mmoja katika wenda wazimu kachachamaa, anasema ana Rasulullah. Chizi huyo hana dhambi, ana Rasulullah, mi mtume jamani.
Anasema
Wale wakashtuka. Walipoingia wanamkuta mwingine kakaa kona kule katulia, anasema huwa kadhabu, muongo huyo, sio mtume. Kiongozi akasema sasa kwa nini yule wanambakisha wakati yule mzima? Kiasi kagundua kwamba huyu muongo, maana yake kapona. Yule msimamizi akamwambia ngoja twende ukamuulize kwanza, usimhukumu tu kapona. Wakaenda wakamuuliza, unasema sema yule muongo sio mtume. Wakamuuliza kwa nini? Akasema ana huwal ilahu wa ma arsaltuhu. Kapona huyo yule muongo, kwa sababu mimi ndio Mungu mwenyewe na sijampa utume bado.
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo hatuwezi kushughulika na kauli za nani? Za wandawazimu, ila kwa jambo ambalo linaainika na kuwa wazi hili ni sahihi. Kwa mfano, unatembea chizi akakwambia gari hiyo, ulivyogeuka kuna gari kweli. Wa ila gari unaweza kukuta gari ya maboksi. Chizi, inna Allaha idha akhadha ma wahaba asqata ma wajaba. Na ndiyo maana katika sheria kuna kitu kinachoitwa haddu taklifi, albulughu wal aqlu. Pili, huyu mtoa wakfu an yakuna mukhtaran, awe kaamua mwenyewe, asilazimishwe. Fala yuqbalu waqfu almajburi au almakruhi, haikubaliwi wakfu ya mtu ambaye kalazimishwa. Si unaeleweka? Wakfu sharti mtu afanyeje? Aridhie. Anaweza akapewa mawaidha akaelewa akatoa wakfu, lakini asilazimishwe, ayakuna mukhtara. Lakini pia mtoa wakfu ayakuna lahu milkun tamun lilmali almawqufi, Awe ana umiliki uliokamilika kwenye ile mali inayotolewa wakfu ya kwako. Usianzishe kesi Kariakoo baada ya kujua nyumba ya mzee fulani mwenyewe kafa hakuwa na watoto ya kwako, ukachukua nyumba zake zote, kisha nyumba moja ukajitolea wakfu. Hakuna wakfu hiyo, ile nyumba siyo yako.
No. Sallu ala nabi.
Lazima utoe wakfu kilichokuwa cha kwako.
Tulia kidogo Sheikh. Niingize. Haya. Kama watoto wa Sharifi sasa wamekutana, wanasema bwana, mmoja katika nyumba ya mzee tutoe wakfu. Wakfu huo unakubalika?
Ile ni mali yao. Watoto ili waseme baba kaacha nyumba saba, moja tuitoe wakfu, sharti wakae wakubaliane pasina kumlazimisha hata huyu.
Mtu mmoja.
Ima wanatoa wakfu kwa ajili yao wenyewe au wanatoa wakfu kwa ajili ya mzazi wao.
Tulia.
Sijamaliza hapo hapo, ngoja ngoja kidogo.
Haya, twende Sheikh.
Wakubaliane wote, lakini sharti la pili, awe kila mmoja katika warithini awe balagha hadda taklifi, amefikia kwenye umri wa kubeba majukumu ya kisheria. Kama kuna mmoja mdogo au mmoja akakataa, wakfu hiyo imekufa, tugawane tu
Kwa hiyo
wote warithini, tuko timamu.
tuielimishe jamii. Kuna mambo yako watu wanalalamika, sisi tunataka tuweke wakfu nyumba ile pale ya mzee, huyu hapa hataki, umeshana kwa nini hataki? Kwa hiyo sasa hatakiwi kulazimishwa kumbe.
Asilazimishwe na asilaumiwe.
Sheria ngumu sana.
Kama wanataka kuweka wakfu watoto wa marehemu, sawa mali kaacha baba yao, kwa sababu kanuni zipo, kauli wanasema 5 ama 4, lakini kauli yenye nguvu kwenye mirathi tunazingatia vitu vitatu, cha 4 ndiyo tarika, maiti ya usiki, haqu tajhiz, adau duyun, tanfidhu wasayahu, at-tarika.
Mashaallah. Mashaallah.
Unaposoma mirathi, anapokufa mtu tu usiseme alikuwa na hela nyingi, lete gunia 5 tupike pilau, haramu. Acheni habari ya pilau kwenye mali za marehemu, haramu, na mnapata dhambi. Wanaotaka kupika pilau sio haramu, lakini zitoke mifukoni mwenu, changeni wenyewe, toeni nyinyi, sio kwenye mali iliyoachwa.
Yaani sisi wenye marafiki, asiroge mtu kwenda benki.
Hata ukitoa shilingi 10 mwizi,
Do.
kama wezi wengine.
Jamii inapata kuelewa sasa. Yanafanyika haya mambo. Ana hela zake bwana, msipate tabu. Watu wanasema hivyo hivyo. Msipate tabu kupata chakula bwana. Ana pesa zake bwana. Tena alisema bwana, katoweni pesa zake za chakula. Sawa.
Sheria nakuja, tupo kwenye wakfu shekhe.
Tuko kwenye wakfu.
Amekufa Muharram, mali inashikwa na sheria. Kitendo cha kukata roho tu pale pale, mali inadakwa na sheria. Sheria ndio inachomoa. Kwa hiyo kila tunachotaka kukitoa tuiulize nini?
Sheria inasemaje?
Sheria vipi, tutoe ngapi? Haku tajihizi ndio namba 1. Fungu la maandalizi ya mazishi yake
Jana
inatakiwa itoke kwenye mali yake. Kama mali zile aliiba, aondoke na soo zake,
aondoke na mifurahio soe.
soo zake, sanda yake, ubao wake, kaburi lake, kila kile ambacho kinapatikana kwa gharama kitoke kwenye mali yake mwenyewe.
Inna lillahi. Ndio sheria inataka hivyo.
Ndio sheria inaitwa haku tajihizi, fungu la maandalizi ya mazishi. Tukishatoa fungu hilo, na katika fungu hilo maana yake ni vile vya lazima tu, taalili yaingii wala itima haingii, toeni nyinyi. Sema kuna fungu la mwalila milioni 2, wezi. Pili, Adau duyuni, kulipa nini? Madeni yake marehemu mwenyewe. Ndio maana baadhi ya wanawavyuoni wakasema, baadhi yao, narudia, baadhi ya wanawavyuoni wakasema, ikiwa mtu yuna mali anadaiwa na alikuwa ana uwezo wa kulipa, hakulipa, na muda wa kulipa alikuwa nao, akifa hatulipi.
Vipi?
Akifa hatulipi, ina maana kutoka mifukoni mwetu. Ina maana alidaiwa mwaka majuzi, mwaka juzi hela anazo, mwaka jana hela anazo, mwishoni mwezi wa 12 kafilisika, dala ana. Miaka mitatu minne imepita, ana deni hataki kulipa. Mwezi wa 12 mwaka jana kafa, dala ana. Mwaka huu kafa, hatulipi. Mwenyewe alifanya fedhuli, wache akaseme na Mungu.
La ilaha illa Allah. Kwa hiyo unaambia watu ni madeni wakalipe upesi.
Lipeni haraka. Mpaka Mtume Muhammad alisusa kumswalia mtu mwenye nini? Mwenye deni. Lakini hiyo ni kauli ya baadhi ya wanaochuoni wanasema hii ni dalili ya huruma, muhurumieni ndugu yenu, mlipieni tu, kakosea yule. Kuna kauli mbili na mimi sitaki kukaa hapo.
Ipi tushike?
Mlipieni, mlipieni, huruma.
Ya huruma huruma eh? Hii nyingine kali kweli. Tushike hii ya huruma Sheikh Muharram.
Huruma, ndio kauli yenye nguvu.
Hali zetu ngumu kweli. Tunajuana mitaani huko. Watu wanakufa na mideni tu.
Tatu, tanfidhu wasayahu, kwenye mali yake ulipwe wasia. Tukisha yamaliza matatu haya, kilichosalia kinaitwa atarika, fungu sasa la kurithiwa. Fungu sasa la kufanyaje? Hili fungu la kurithiwa letu sote, asipatikane mmoja kumsema mwingine hayumo, hata kama fungu lake dogo. Mfano, mke kafiwa na mumewe, watoto anasema ondoka hapa, sio kwenu, na yeye ya kwake. Hakuna wa kusema mtu yake, mke ya kwake na we mtoto ya kwako, baba yake marehemu ya kwake, mama yake marehemu, kila mmoja ana haki yake hapa, hakuna wa kujimilikisha. Watoto huo wanatutika sema yetu, na huyu mke naye si ana fungu la kurithi, yenu mmetafuta nyie. Huu ni urithi, mmeokota dodo kwenye michongoma,
Dodo
kwenye michongoma. Hapa ndio tunarudi kwenye wakfu, kwa sababu ile sasa ndiyo mali yetu sote. Tufanyeje? Tugawane kwa mujibu wa taratibu za dini. Mmoja ama wawili wanasema tutoe wakfu, kuna mmoja anasema hapana, kubalianeni naye. Kama mna uwezo wa kumpa mawaidha akubali, mpeni mawaidha. Akikataa gawaneni, nyie mnaotaka wakfu toeni vya kwenu mkatoe wakfu.
bado tena. Alafu nitakuacha uendelee. Ili yani kuna sehemu kama tunanasa hivi ili tupate kuwaelimisha watu vizuri. Si kama unasema wakati mwingine vichwa hapa havipo. Haya sasa. Ile ambayo tayari ishatolewa wakfu na mzee kashakufa, ile sasa ikoje kisheria? Kama mmoja anasema bwana mimi sikubali, hiyo basi tena.
Mali ambayo mwenyewe mzee wetu alishaitoa wakfu, tunachoangalia pale msimamizi ni nani?
Kashatoa.
Ulikabidhiwa msikiti wa Mtoro, ile nyumba ituhusu, iko chini ya msikiti wa basi, haiko chini ya Sheikh Abasi.
Mtoro
Hapa kidogo utanisame, haiko chini ya nani?
ndio ya kwangu mie Abasi.
Kwamba ukaamua unaenda kuoa mke unajaza mule ndani, unaongeza wake tu unawaweka mule ndani, msikiti haunufaiki. Yani mali za wakfu mukagawana nyinyi, imamu mkuu, imamu msaidizi, mwenyekiti, katibu, nyie wezi kama wezi wengine.
La.
Mbaya zaidi, mbaya zaidi,
Sheikh Muharram wewe upindishe maneno eh.
mbaya zaidi, subhanallah, sallu ala nabi. Muda hautoshi.
Unanyosha tu eh.
Shekhe, msikiti una nyumba za wakfu 4. Imamu anakaa Chanika, hana usafiri.
Hizi nyumba watu wanagawana tu. Ndiyo maana mwanzo wa maneno yangu niliyasema maneno ya Allah ambayo inasema kwa wataalamu usulu tafsiri, kwa uhakika kuna ikhtilafu, kwa uhakika ndiyo aya ya mwisho kuteremka, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Nilitanguliza maneno yale, hebu iogopeni siku ambayo nyote mtarejeshwa ndani ya siku hiyo mbele ya Allah. Nyumba za wakfu munaweka mahawala zenu, nyumba za wakfu munahonga, nyumba za wakfu zinauzwa, watu wananunua magari ya kutembelea nyumba za wakfu. Wakati katika malengo ya wakfu, ahdaful wakfi, ukisoma kwenye sheria malengo, kwa nini imewekwa wakfu, ni kutengeneza mlango endelevu wa kuvuna thawabu kwa yule aliyetoa wakfu, wa huwa fil qabri, hali ya kuwa yuko wapi? Nyinyi mnamnyang'anya, mnaamua kuuza na kufanya yenu. Nyinyi mutakuwa katika wale aliyowasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almuflisu min ummati man yati yawma alqiyamati waqad akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi fa idha faniyat ukhidha min khatayahu thumma turiha fi nnar. Kuna watu walifanya vizuri biashara na Allah siku katika maisha yao ya dunia, lakini walipora vya watu. Unaweza ukamkuta mtu ana nyumba 10, hata moja siyo yake, zote kanyang'anya watu.
Shekhe, wapo watu, wapo tena.
Ana maduka 5, yote siyo haki yake, kanyang'anya watu. Siku ya Kiyama watu watakaa foleni uwalipe vyao, na kule huendi kulipa nyumba wala gari, kule unalipa thawabu zako. Mmoja baada ya mwingine, wamemaliza thawabu, kuna mstari mwingine thawabu ushaishiwa, bado watu wamekaa foleni. Nyinyi vipi? Tunamdai huyo, thawabu hana. Sasa kinachofanywa,
Basi hatari yake ya watu wanajifanya wacha Mungu wao. Hey, wanajifanya wacha Mungu shekhe, swala tano, salatul fajr na mswaki hivi, ana nyumba tano za wizi za watu.
Mwenyezi Mungu atuongoze na aturekebishe na tabia hii. Hawa wamebakia wanadai haki zao, wewe huna thawabu. Inabidi sasa zichukuliwe dhambi za wao, kwa sababu huna thawabu, upewe wewe. E bwana, kwa mujibu wa deni analokudai huyu, inabidi uchukue kontena 2 ya dhambi, unachukua. Huyu chukua kontena 7, unachukua. Yule hivyo hivyo, unarundikiwa mpaka wanaisha wote, wewe unaenda motoni. Uliswali sana, ulifunga sana, tarawehe mpaka unasikitika, unatamani kulia, lakini uliiba vya watu. Lakini kuna matusi, kuna watu wengine wanadhani matusi ndiyo dini. Pia siku ya Kiyama utaenda kulipa, ulimtukana mwenzio, thawabu una.
Allahu akbar. Rudia hapo shekhe, watu wanaona matusi kitu cha kawaida.
Mpaka matusi
Hata yale kwenye daladala yale ya kawaida kawaida
yale kwenye daladala watu wanaona kama bismillah yale yote.
wanaona kama
Inna Allaha la yadhlimu ahadan min khalqi, Mwenyezi Mungu hamdhulumu yoyote katika viumbe wake.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Katika sifa zake Allah muadilifu. Ni vyema Muislamu uhangaike upate walau bucha, lakini la halali.
Na kabisa.
Uwe na bucha, ni chumba kimoja kina testing room, lakini halali yako, kuliko ni kutaka kuwa na jumba kubwa lakini haki za watu. Ni hatari, ni hatari, ni hatari. Pili, hiki kinachotolewa wakfu lazima tunarudisha tena pale pale, kiwe ni cha yule mtoa wakfu, cha kwake kweli. Lazima wanaopokea wakfu wajiridhishe kwamba huyu ndiye mmiliki wa hiki.
Haya, simama kidogo, yani kwa faida tu ya watu.
Ndio.
Leo tunakwenda na kung'ata kidogo.
Na kwenda imedhihirika. Mmoja akasema, sikilizeni, mimi nilishiriki kwenye wizi wa baba. Nilishiriki kwenye wizi wa baba. Baba, hizi nyumba sio za halali. Hata ile aliyoweka wakfu hii sio ya halali. Baba alipiga maana. Haya, hukumu kisheria inakuwaje? Ndio anaambia wenzake, mimi nilishiriki.
Ikiwa imethibitika kwamba mali hii si ya huyu mtoa wakfu, kisheria inaweza ikapelekwa katika masalihul amma bighairi qasdil ibada, fallahu a'lam.
Naam. Mashaallah, mashaallah.
Inapelekwa katika maslahi ya jamii, kutengeneza barabara, hospitali, wanasema hata msikiti. Lakini huyu aliye naye asiseme natoa sadaka nipo kwenye ibada. Wewe una ibada hii si yako. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, hakika Allah ni mzuri, hakubali ibada yoyote isipokuwa iliyopelekwa kwake hali ikiwa nzuri.
Tuendelee Sheikh. Leo kuna moto hapa.
Kwa hiyo mali inayotolewa wakfu ni sharti iwe huyo mtoaji ni ya kwake kweli, ithibitike. Mbili, an yakuna lahu manfaa, iwe mali hiyo ina faida, ina manufaa, kitu ambacho kina nini?
Kina manufaa.
Huwezi kuweka wakfu gita hili naweka wakfu. Toa wakfu kiwanja, nyumba, gari, mtumwa, hata wafanyakazi. Unaweza ukasema hawa wote nitawalipa mimi katika mali yangu, watumikie shughuli za dini, mfano misikiti ya Kariakoo,
Oh, mashaallah. Mashaallah.
na fungu lake nishaliweka, mtakuwa mkipandisha mishahara, hata nikifa kifungu hiki hakirithiwi.
Oh, imeeleweka hapo.
Fungu hili alifanya nini?
Halirithiwi.
Hili ni fungu maalumu, bilioni 5 kwa ajili ya watu wa kuhudumia misikiti, mfano bilioni 5 kwa ajili ya jambo fulani la maslahi. Kwa ni kitu ambacho kina nini? Manufaa, tena yumkinu tamlik, inawezekana kumilikisha. Wakatolea mfano watu wa sheria, uwezi ukatoa wakfu nafsi yako, natoa wakfu nafsi yako, nafsi yangu. Je, nafsi unaweza ukachukua ukammilikisha mtu mwingine?
Uwezi.
Kwa hiyo hakuna wakfu hiyo. Kitu unachokiweka wakfu kinawezekana ukammilikisha yule ambaye umemwekea nini? Wakfu. Si inaeleweka?
Sana.
Na tamko la wakfu, tamko linakuwa namba moja, matamshi ya wazi kwenye wakfu ambayo yana doti kama 3 ama 4. Matamshi hayo yazingatie doti. Nimeweka wakfu shamba langu la Mbande ekari 3 kwa ajili ya Allah. Nimeweka shamba hili kwa ajili, mfano msikiti wa Mtoro, walimu wa eneo zima la Mbande wahudumiwe kupitia nini? Shamba lile. Umeainisha. Sasa inategemea kama aliainisha nyumba hii akae mwalimu na imamu, kaainisha mtoa wakfu, marufuku kukaa mwingine.
Da. Takbir. Hapo ilmu shekhe.
Aliyetoa wakfu ameainisha wakfu hii ninatoa nyumba hii kwa ajili ya kuishi nani? Walimu na nani? Na imamu. Mwenyekiti katafute pa kukaa, eh?
Hivi ndivyo inavyokuwa. Mwingine anatoa wakfu, anakabidhi kwa mtu fulani, taasisi fulani, anakusudia sasa, nakabidhi nyumba hii wakfu ipangishwe, posho zinazopatikana walipwe maimamu. Kaainisha posho inayopatikana walipwe nani?
Maimamu.
Alipwe nani? Imamu, eh? Sheria ikamruhusu msimamizi anayesimamia, kama hana uwezo anaweza kuchukua asilimia kwa ule usimamizi wake kwa ajili ya kujifaa yeye, na kama ni kitu ambacho kinawezekana kikaharibika, anataka kidumu, akatoa asilimia kuhifadhi, ili pakihitajika matengenezo anakwenda kutoa benki, anafanya ukarabati.
Sheria hiyo.
Sheria
Kuna kiwango maalum.
yeye kwa asilimia, kwa sababu anaruhusiwa kutumia kula. Msimamizi wametumia lugha bil maarufi, kwa lugha nzuri kiungwana, sio tena kwa sababu nyumba hii mwisho wa mwezi inapatikana milioni 5, wewe tena kwenye futari unachukua kule kodi, basi una futari 12, wewe ni musrif.
Allah.
Alafu yule maukufu na alaihi, mkabidhiwa wakfu, imetajwa awe na sifa. Imamu Nawawi anasema ayakuna el-adila almuhtadiya almurshida, awe na sifa ya uadilifu, asiwe kibaka. Na sheria inawaruhusu kama kuna usimamizi wa dini ama kamati, mfano ikagundulika huyu aliyekabidhiwa ni mtu muharibifu, yule hakujua, sio lengo lake, kwa kurai maslahi ya yule, sheria inaruhusu kumnyang'anya yule na kumkabidhi mwadilifu, kama ilikuwa yule aliyetoa wakfu hayupo, na kama yupo anaweza kubadilisha wakfu. Nilikutaja msimamizi wewe, lakini una matatizo. Ustadhi Hafidh utasimamia kuanzia leo, usilie ulinipa mimi, wewe ufai, kibaka.
Mimi natolea mfano tu jamaa. Yeah.
Kwa hiyo lazima tumuangalie nani anayekabidhiwa kuwa msimamizi wa mali ya wakfu hii, almuhtadia, anayeweza kuisimamia kwa taratibu za dini, almurshida, tena timamu mwenye dini yake.
Allahu akbar.
Kwa sababu wakfu ni dini, lazima anayesimamia awe ni mtu wa nini?
Wadini.
Hata kama hakusoma, anaheshimu dini. Kuna mahala sifiki gogoro la wanawavyuoni wakfu kumpa kafiri asiyekuwa Muislamu. Kipengele hicho kipo na Imamu Shafi kakieleza, Al-Imamu Sarkhasi kakieleza, Al-Imamu Badaniji kakieleza pia katika Kifayatun Nabihi, lakini muda haututoshi. Kwa hiyo haya yazingatiwe, kwa sababu hatuwezi kusema kila kitu, muda hautoshi. Isije ikatoka mali ya wakfu ovyo ovyo, kwa sababu wakfu ni ibada, na wana wa chuoni wanasema wakfu ni katika aina za sadaqatin jaria. Wakasema asili ya chimbuko la wakfu ni kwenye aya ya 92 katika Ali Imran, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamutaipata pepo ya Mungu, hamutafikia daraja ya uchamungu mpaka mujenge utamaduni wa kutoa kwenye dini baadhi ya vile muvipendavyo.
Allahu akbar. Sallu ala nabi.
Iliposhuka aya hii, Abu Talha radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa lugha nyingine baba yake wa kufikia sahaba Anas ibn Malik. Abu Talha baba yake wa kufikia sahaba gani? Anas ibn Malik.
Anas bin Malik.
Alitoka mbio mpaka kwenda kwa Mtume Muhammad alipoisikia aya hii, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, akenda akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, imeteremka aya nimeisikia. Ndivyo akamsomea, akamwambia naam, mimi na shamba langu kubwa la mitende, shamba ambalo Anas ibn Malik mwanawe huyu wa kufikia ambaye pia ndiyo mtumishi wa ndani wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema shamba hilo lilikuwa kubwa sana na ardhi yake ilikuwa ina maji matamu. Mtume alikuwa anapenda kupumzika katika shamba hilo, anaingia katikati, anapumzika, anasinzia, na alikuwa akipenda kuyafata maji ya shamba hilo.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Abu Talha anasema, ya Rasulallah, shamba langu lile ndio nalipenda kuliko chochote. Naomba Mtume Muhammad nikukabidhi, uangalie hili linafaa kuweka wapi. Mtume akamwambia, dhalika malun rabihun qabilnahu waradadnahu alaika, hiyo ni mali nzuri yenye faida kubwa, tumeipokea kisha tunakurudishia mwenyewe. Akamwambia, nenda katoe kwa ndugu zako wa karibu.
Mashaallah. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Akenda akawapa ndugu zake, akiwemo ndani katika walioingia Hassan ibn Thabit radhiyallahu anhu. Hapa la nyongeza, unaweza ukatoa wakfu kwa ndugu yako, kwa mwanao,
Ilmu nyingine hiyo. Yani mwanao kumzaa kabisa.
kwamba hii ni wakfu na kabidhi kwa nani? Kwa mwanangu ama wanangu, watasimamia kwa vile ulivyokusudia mwenyewe, kwa maana yantafiuna bihi, hawa watafaidika kwa mali hii. Mirathi itakuwa mbali, wakfu jambo mbali, wasia jambo mbali. Asije mtu akasema huu wasia, hii ni wakfu na
Naiba, naiba, naiba na mbali.
ni hiba.
Hiba na mbali.
Naam. Sasa tena da bwana ananitia tia midadi na yeye tena midadi.
Nakutia nini?
Yani kuna kitu kinaitwa hiba, kuna kitu kinaitwa wakfu, kuna kitu kinaitwa mirathi, kuna kitu kinaitwa wasia. Mtu mmoja alikosoa, wewe haitwi wasia, inaitwa wosia. Sisi hatuzungumzi kwenye Kiswahili chenu, Kiarabu. Lugha aliyoitumia Allah na lugha aliyotumia Mtume Muhammad ni nini? Wasia. Nyinyi huko ndo mnaita nini? Wosia. Sawa, tumekubali. La mushahata fil istilahi baada fahmi maana. Jamani, inaeleweka eleweka eh? Kwa hiyo wakfu unaweza ukampa hata mkeo. Hii ni wakfu, itakuja kumsaidia nani? Mke wangu. Wakfu
Jamani tunaelewana hapo eh?
ni somo pana kwelikweli, shekhe. Wakfu, wasia ni jambo ambalo kazi yake inafanyika baada yule aliyetoa kushakufa. Ikiwa bado yuko hai, ima iwe wakfu, ima iwe hiba. Wakati wasia Kisheria ni 1/3 ya mali zote, 1/3, theluthi. Hiba mtu anaweza akiwa timamu akatoa mali yake yote zawadi, halaumiwi.
Kwamba ngoja watoto wangu wote nawapa zawadi, wewe chukua ile, chukua ile, chukua ile, chukua ile, chukua ile, chukua ile.
Na mke wangu nitakujengea vingunguti kule wanakochinja mbuzi, hata ukikosa hela nyama harufu tu utashiba, ukampeleka kule. Hiyo hiba,
Je, unaruhusiwa kumaliza yote hiba au usibakishe mali hata kidogo? Unaruhusiwa kisha?
maamuzi yako.
Aha, ndio maana.
Isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam agizo alilolitoa, watu wafikirie namna gani wanawaacha watoto zao. Inawezekana wewe unampenda sana Sheikh Abbasi, unataka umpe kitu kipindi cha nguvu zako, umefikiria wanao unawaachaje? Innaka antadhara warathataka aghniya khairun laka min antadharahum alatan yatakaffafuna nnasa. Mwenyezi Mungu katika surati Nisa akasema, waliyakhsha alladhina law taraku min dhurriyyatihim dhi'afan khafu alayhi. Kwa hiyo watu wanatakiwa katika maisha wajue kwamba wanangu na waachaje. Sina maana ya kupinga hapa, ndio ninasemaga taratibu taratibu hapa, tusifikirie kuongeza wake tu, tufikirie watoto tunawaachaje. Unakuwa na wake wanne alafu wote nyumba za kupanga, kwa mwaka unapanga milioni 6, watoto zako dala uwaachii. Inafaa, sio haramu, lakini unakwenda kutesa kizazi chako.
Allahu akbar. Unakurupuka tu.
Unakurupuka, yule kanoga, twende, wewe utakaa Kinondoni. Yule huyu sijawahi kukutana mimi maishani mwangu na Msomali, we Mikocheni, we Mbezi Beach. Wewe unaruka ruka tukaa kunguru. Sio haramu, lakini fikiria watoto wako je? Mtume pia mwenyewe Rabbul Izzati wal Jalal anatuhimiza kufikiria kuacha kizazi chako katika mazingira walau ya nafuu. Kuna wakati mwingine uwezo unaruhusu, una nyumba za kwako, upangi, unawaweka humo wakezo wote wanne, una wasiwasi. Wanapiganaje? Si mbwa wako mwenyewe uruzi tu unajua wanatakiwa waende kulia. Lakini kweli wanapigana wale, eh? Kutokana na muda nisitishe hapa, niache walau maswali matatu manne ili twende zetu nyumbani tukafuturu tena. Karibu Sheikh Abbas.
Naam, kuna swali? Kuna swali? Bismillah. Utaratibu wa swali, usitaje mtu wala familia wala taasisi. So, Sheikh, somo ni pana sana hili. Mwenyezi Mungu atakulipa kila la khair. Ndugu watazamaji wanaotazama wameanza kufahamu wakfu, lakini insha Allah masomo haya baadaye huko yatakuja kurejewa tena.
Allahumma amin.
Swali. Swali, speaker, njoo chukua ya huku.
Apite huko. Sio.
Tayari.
Geuka.
Tazama pale kwenye kamera kwa sababu ya wakati kidogo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Alaykum salam.
Kwa jina naitwa Ahmad ibn Suleiman. Sheikh, nilikuwa nauliza, umesema mtu hawezi kutoa wakfu nafsi yake. Je, vipi akiamua kutoa wakfu utumishi wake? Kama akaamua kuja hapa msikitini akasema ashughuliki na shughuli zote za msikiti pasi na malipo. Na je, kama itajuzu hivyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ana malipo ya aina yoyote?
Yani kajitolea kwa nafsi yake kwamba mimi sitaki ujira, mimi wakfu nguvu zangu. Haya Sheikh.
Jambo la kujitolea kazi zake, nguvu zake, muda wake, mtu wanavioni wamehtilafiana. Wapo wanaosema inafaa Na wengine wanasema la, itabaki kuwa ni sadaka kama sadaka zingine, atapata thawabu, lakini haitaitwa nini? Wakfu. Kwa sababu moja katika masharti ni kudumu pamoja na tamliki, kumilikisha. Uwezi ile ukammilikisha mtu mwingine. Kwa hiyo hakuna kauli mbili, na kauli ya kushika ni kwamba utapata thawabu, lakini haitakuwa wakfu, itakuwa nini? Unajitolea, ni sadaka, kama vile ambavyo Mama Hanna bintu Faqud alipotiania sio wakfu, Rabbi inni nadhartu ma fi batni muharraran.
Harara.
Karibu bwana.
Naam. Bismillahirrahmanirrahim. Awali ya yote kwanza Sheikh, nimefurahi kukuona Sheikh Mziwanda kwa sababu nilikuwa nikuona.
Umefurahi kumuona Sheikh Mziwanda?
Naam, naam, namuona.
Mimi hujafurahi kuniona?
Alhamdulillah, Mungu akupe umri mrefu.
Amen.
Naam, Sheikh, kwanza mada ya leo nimefurahi. Mimi nilikuwa na jambo nilikuwa nataka nijue vizuri. Sisi tuliachiwa wakfu na mjomba wetu alitugawia fedha.
Usitaje familia wala ukoo.
Ndio.
Mfano
Moja, sisi tuliachiwa wakfu na mjomba wetu sisi. Alikuwa anatupenda. Mmoja akampa milioni 14, mwingine milioni 7.5, mwingine milioni 5.5. Zile fedha tukakaa tukajadili, tukashare. Tulivyo share uchumi ukapaa. Ulivyopaa sasa wale watoto wa marehemu hali yao sasa hivi ni hohe hahe. Kwa hiyo tukajadili, bana, nao watu tuchukue hata nyumba moja tuwape moja, baadhi yetu anakataa. Lakini asili ya fedha yetu imetoka kule kwa mjomba. Vipi hapo?
Umemwelewa?
sana
Sawa.
ile mjomba aliyotugea ile itakuwa ni hiba, haiwi wakfu. Ile aliyotugea mjomba, huyu kampa milioni kadhaa, huyu milioni kadhaa, wajomba zangu mujifae kwenye maisha yenu. Ile ni nini? Hiba, tunu. Mwenyezi Mungu huyo mjomba amlipe kila la kheri.
Amina ya Rabbi.
Lakini sasa yeye mwenyewe ama kizazi chake kina hali duni hivi sasa, lakini ndio yule yule aliyetusaidia au ambaye mzazi wao alitusaidia, tukaona sisi tuchange change tumfanyie jambo ama tumpe nyumba ama tuwape nyumba. Mmoja katika familia yetu kagoma, inakuwaje? Ndio hivi ulipokusudia au sio hivi? Ndio hivi hivi eh? Hapa sheria hailazimishi huyu atoe. Sheria hapa inatutaka sisi tumpe nasaha, akumbuke maneno ya Allah, wala tansaul fadla bainakum. Pamoja asili ya aya yenyewe ni kwenye mambo ya ndoa, wal ibratu bi umumi lafdhi la bi khususi sabab.
Ya salam.
Asili uungwana, usisahau mazuri na mema ambayo yalijiri kwenye maisha yenu. Kwa hiyo huyu apewe nasaha, akiendelea kugoma basi ndio ishashindikana, tafuteni njia mbadala, hamuwezi kumnyang'anya. Kitendo cha yule kutoa, ametoa kwa ridhaa yake, ametupa sisi, tayari ishakuwa haki yetu. Kwa hiyo hata akisema hiba hii nirudishieni mwenyewe haiwezekani. Si umenifahamu? Lakini ni vyema huyu akapata nasaha.
Sheikh Muharram, innama al-a'mal binniyat. Hapa tuisaidie jamii na tuwasaidie watu kidogo. Kile unachokiweka bila ya kutia nia, hapa nielewe vizuri kwamba hiki ni wakfu. Ukapeleka msikitini mazulia, ukapeleka mafeni, baadaye tu amekuuzi pale msikitini, sasa fungue ni mafeni yangu, mshanikera, fungue ni mafeni yangu yote na nataka na mafriji yangu. Innamal a'mal binniyat.
Binni.
Au kuna maeneo kwamba ukidumbukiza kitu chako si chako, cha Mungu. Sijatia mimi, sikutia nia ya wakfu, mimi nimetia tu mafeni tu katika nyumba ya Mungu. Kila ninavyoambia hawa wafanye hivyo wataka kunielewa hawa. Kuna watu wengine ni wababe ujue. Ushakutana nao nafikiri.
Sana.
Hao kila ninachowaambia mimi imamu ule simpendi, hawataki kusikia. Sasa fungueni mafeni yangu yote niliweka. Na ile mafriji yangu msikitini toeni yote, nishasema. Mimi sikuweka kwa njia ya wakfu hapo. Migogoro hiyo ipo. Sasa sheria inasemaje?
Na hapa ndipo Inapotakikana kila kitu kinachofanyika kiainishwe. Kila kinachofanyika kiainishwe. Nakumbuka kama sio mwaka jana, mwaka juzi kwenye ndoa niliwahi kusema, mabwana, habari ya kuchanganya mali mume na mke mkajenga nyumba ni makosa kisheria.
Hapo rudia.
Nilisema hili, narudia. Habari huyu anafanya kazi na huyu anafanya kazi, alafu tukachanganya tukajenga nyumba holela. Kwa wakati tuliokuwa nao inatakiwa, kwa sababu kwanza tunachozingatia pale ni asili. Kama ni kujenga nyumba kiasili, mwenye kiwanja nani?
Mie cha kwangu.
Mume.
Ndio. Lakini mke na mke naye na senti pia nayo mwanamke.
Mwanamke anauza chapati, maandazi, au anafanya kazi anaweka mule, lazima aainishe anatoa ni kwa mapenzi au ulimwambia hii nyumba yetu sote, mmekubaliana ni ya kwenu, na kama ni ya kwenu hiyo ni sharika.
Kivipi? Hukumu yake
Na kama ni sharika inatakiwa ijulikane asilimia ya kila mmoja,
iwe wazi.
ijulikane. Mume katika nyumba hii ana asilimia 60, mke ana asilimia 40. Ikitokea mume kafa, kabla ya kujadili mirathi, tunatoa kwanza asilimia 40 yake tunampa, alafu ndio anarithi.
Sallu ala nabi. Tuko pamoja.
Sio holela na kuja huko. Hili limezoeleka, linakwenda limefika mpaka kwenye misikiti. Anakuja mtu tu anaweka weka chomeka hapo, kashaleta AC kama hiyo. Ngoja kwanza, hii umeleta ya nani?
Isaidie saidie baridi tu.
Ya nani? Yako. Yani itakavyokuwa tukubaliane. Kama wewe umeleta tusaidie, siku yote utachukua sawa. Ikifika siku ya kuchukua tunakupa, ndio makubaliano. Nimetoa itakuwa mali ya msikiti, hata ukidai kwa chozi la damu hatukupi.
Sallu ala nabi. Kwa hiyo unaiambia jamii na watu kisheria kwamba mtu akileta kitu aulizwe cha msikiti.
Iainike. Ndio wakati tuliokuwa nao. Mfano huo mimi niliwahi kuutoa miaka 4 iliyopita kule kwetu.
Umekaa
Mtaniwia radhi wazee wangu. Yaani we mzee ulikuwa unafanya kazi NMC. Fanya kazi umestaafu, umekuja huku tumekupa cheo, wewe ndio mwenyekiti wa msikiti. Na viela vyako ulitoa toa vimeisha. Sasa unaamrisha mpaka muda wa kuswali. Ndio ile swala swala. Ole wenu msikimu. Anasusa huyo mzee. Sasa kila kitu lazima kiwe wazi.
anasemaje?
Swala swala, sauti inatoka kule. Sheikh Hafidh kaja ananipa simu hii. Mimi nikisha kabla ya kupokea natakiwa nimuulize Sheikh Hafidh, ya nini? Mimi naweka hapo kurekodi. Na kuwazima naona ya kwako mbovu mbovu. Ya kwako kwa maandishi.
Umeeleweka mashallah. Swali. Mungu akujaze kila la khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amen. Wa alaykum salam.
Naitwa Uthman Khamis Rajab Sharif, natoka Mwanza. Ni mdau sana wa darasa na sijawahi kupata bahati ya kufika hapa live. Nimekuja kwenye msiba, imenitokea alhamdulillah. Swali langu katika wakfu, wakfu upi ni mzuri kwa Mwenyezi Mungu, huu ambao mimi nitautoa nikiwa hai, kwamba nikifa niseme kabisa kwamba nyumba fulani au shamba fulani liwe wakfu, na ule ambao mpaka sijatoa nimeshakufa tayari, alafu warithi wangu ndio wanakuja kunitolea wakfu, upi una kivimbe kwa Mwenyezi Mungu?
Asante. Hapa kidogo naona kama tunarudi tena kwenye wasia. Kama utasema nikifa kitu fulani, hiyo inakuwa wasia. Wakfu toa kabisa mwenyewe, au watoto wako wakakutolea wakfu, yote ni sahihi. Ndio ile sadaqatin jariyatin. Sawa, tunaona Waarabu wanafanya sana. Kafiwa na mkewe na dada yake na mwanawe na baba yake, linatolewa fungu, tunakuja kujengewa sisi huku msikiti. Unajengwa msikiti wa wastani unaitwa masjidu fulani bin fulani.
Ile ni wakfu ambayo familia imetoa kwa ajili ya ndugu yao aliyekufa. Nzuri, kwa sababu tumesema wakfu ni katika nini? Sadaqatin jaria. Sawa, ulitoa mwenyewe katika uhai wako, nzuri, level moja, au walikutolea wanao. Isipokuwa baadhi ya wanavyuoni wanasema ile ya kuitoa mwenyewe ina uzito zaidi kulikoni ya kutolewa na wengine.
Mashaallah. Sallu ala nabi. Mtamchelewesha Sheikh Muharram kufuturu leo. Mambo ya wakfu. Naam. Haya.
Upendeleo niwe na swali moja nje ya mada, lakini muhimu sana. Muhimu sana.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Sheikh.
Nitakusaidia tu. Kwanza nakupenda.
Muhimu.
Ngoja, na kwanza nakupenda.
Naam.
Unafahamu kana nakupenda.
Vizuri sana.
Haya. Alafu hapa nimepewa miiko na taratibu za kisheria za kurusha live.
Sawa. Sawa.
Nimeambiwa hivi, jana nilifanywa kikao kizito.
Sawa.
Shekhe, tunakuomba, sio shekhe, nisijiite shekhe, tunakuomba muendesha kipindi kwamba kukiwa kuna swali nje ya mada lichukue, liandike, alafu litajibiwa katika mada husika au katika salati isha. Nikiwavunja hawa wanafuata taratibu zao za kisheria. Yaani hapa hiki kitu chenyewe unachoniona nilichokalia kuna sheria maalum za kurusha live. Asante. Swali Kuna ambulance imenunuliwa imechakaa, wanaweza kuiuza wakanunua nyingine. Ilitolewa wakfu lakini sasa haifai tena. Wanaweza kuuza ile ikisha wakanunua nyingine mpya.
Naam, kwa lengo lile lile la wakfu na muhusika yule yule, sambamba na message, msinitumie mimi lakini wacha niseme hili, nimetumiwa message ya mtu alotuma simjui, kuhamisha wakfu
Haya, kuna sehemu haya
inawezekana. Sasa subiri kidogo, inawezekana pia kuhamisha wakfu kwa maslahi.
hapo patamu hapo.
Unaweza ukahamisha wakfu kwa maslahi, ni sawasawa na kusema, unajua innahu la yunkaru taghayyuru al-ahkami bitaghayyuri al-amakini wa zaman.
Maslahi kivipi?
Wenyewe wanasema watu wa sheria, haipingwi kubadilisha hukumu ambazo zawezekana kubadilisha kwa sababu ya mabadiliko ya maeneo na nyakati. Ndio mfano sisi watu wa madhhabu ya Shafi, Imamu Shafi katika zakatul fitri hakubali ila chakula tu, hakuna zaka ya pesa. Ndio kauli ya Imamu Shafi, uruhusiwi kutoa pesa, lakini kulingana na wakati inabidi tukubaliane na fatwa ya Imamu Nu'manu ibn Thabit Abu Hanifa kwamba waweza ukatoa nini?
Sawa,
Pesa an-naqd.
pesa kutokana na hali.
Tunakalidi madhhab kwa sababu utang'ang'ania kuniletea mchele, naweza nikatimiza kiroba, nitatwanga nile niwe bwimbwi. Make nina mchele na mchele, naona leta mchele tu. Sasa nina shida ya nyama, wewe unaleta mchele, nitatwanga bwimbwi.
Maskini watu hawajui bwimbwi, hawajui bwimbwi, hawajawahi kulitafuna bwimbwi.
Kwa hiyo tunaweza kutoa pesa kulingana na maslahi. Al-Imamu Saadi mwanasheria anasema ad-dinu mabniyun ala al-masalih fi jalbiha wad-dar'i lilqaba'ihi.
Ya salam, ya salam.
Tunaangalia maslahi. Naam, twende bwana.
Naam, swali. Kabla ya swali ishakubali speaker.
Halo, halo.
Haya, kuna sehemu imepita miundombinu ya serikali, kwa hiyo pamevunjwa, wamelipwa pesa wasimamizi wa ule msikiti kwamba kajengeni msikiti sehemu, yani hizi wameshalipwa tena, wamelipwa kwa fidia kubwa sana. Kwa mfano eneo lile lilovunjwa msikiti pengine wa milioni 200, wamelipwa karibuni milioni 500, wakajenge msikiti sehemu. Sasa wanauliza swali, lazima eneo hatuna ile pesa tupige karanga, yani wapige nani karata, au lazima ujengwe msikiti?
Karata.
Wakijenga chuoje? Au wakipeleka zile pesa, kwa sababu eneo hawajapata. Wanasema mimi nimwambia nitakupatieni, lakini hawajarudi nilivyoambia nitakupatieni. Sasa sijui ieleze sheria hii hapa inasemaje, pesa zile ni zao au wanaweza kuzitumia kwenda kujengea madrasa au kujenga visima? Ile sheria inataka baada ule msikiti kulipwa zile pesa wazifanyie nini? Wacha nisimame hapo kwenye swali.
Al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Ile pesa imetokana na nyumba, gari aliyoacha marehemu baba, lakini ile gari ilikuwa mbovu, haitembei. Mimi na brother tukaiuza. Baada ya kuiuza ile pesa inaenda wapi? Tugawane mimi na brother, irudi kwenye mirathi. Inarudi kwenye mirathi. Na ule ni msikiti kwa mradi wa maslahi ya umma kupitia serikali. Imevunja msikiti sio kwa kuuchukia Uislamu au kwa kuuchukia msikiti, bali imelazimika kwa maslahi inayoona serikali hapa msikiti uhame, lakini hatuwezi kuutoa hivi hivi tukatoa pesa msikiti huu ujengwe eneo lingine, hata jirani zinunuliwe nyumba.
La. La.
Tafsiri yake musile hata shilingi moja. Hiyo mnayokula ni nini? Msikiti huo, mfano wa mnakula msikiti.
Allahu akbar.
Ndio maana na wanasema mara nyingi, mfano mwingine nawaambia watu wanazalia watoto misikitini. Unachangisha, unakwenda kujenga msikiti. Pesa ukipewa unakwenda kujenga nyumba ya kulala, unakaa na mkeo. Mkizaa watoto nyinyi mnazalia wapi?
Msikitini. Hii leo kali leo. Hii ngoja niitoe. Sallu ala al-habibi Sayyidina Muhammad.
Si umepewa ujenge msikiti? Wewe unajengaje nyumba ya kulala?
Watu hawataki kubanduka Sheikh Muharram, wanakutazama macho.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Naitwa Muhammad bin Ahmad. Swali langu Sheikh Mziwanda ni juu ya wakfu.
Wanapiga masimu hapa.
Tunaposikia kuna misikiti mingi ambayo imepewa mali za wakfu. Sasa je, na ile misikiti zile mali unatakiwa wakae kimya au watutangazie waumini wao?
Mzee naye viswali vyako hivyo
Kwa kuwa nimeshuhudia katika maisha yangu
vimekaa kimtego mtego kweli. Haya, lakini twende tu, ndio ibada hiyo.
kuna mali naijua ya wakfu. Nikiwa Temeke katika mahakama fulani namkuta shekhe anakuja, asitaji, nimemkuta mtu anakuja katika ile mali mimi naijua ya wakfu, lakini tayari iko kwenye urithi wa familia yao.
Usiseme maeneo, wewe sema tu.
Kwa hiyo ni swali langu kutaka kujua la kwanza hilo, je, msikiti ikishapewa ile mali inatakiwa nao wakae kimya au itangazwe?
Babu we.
Rai yangu ya pili ilikuwa naomba uongozi wa BusatiLaMtoro, kinachofanyika hii ni elimu. Watu wengi sana tunaelimika kupitia darasa hili.
Allahu akbar. Allahu Allahu akbar.
Kama Waislamu tunakwama wapi kupata angalau kila Ijumaa likawa darasa linafanyika Mwanza, wapi?
Inshallah nitapeleka hiyo nitaipeleka maoni yako mazuri.
Tunakosa kabisa wafadhili huo. Hilo ni tunaomba tusikae mwaka mara moja, iwe kila mara, maana Waislamu tuko wengi tunapotea.
Inshallah maskini. Inshallah tunakushukuru.
Kwa hiyo tunapata elimu. Kwa hiyo tunaomba hayo yafanyiwe kazi, tuwe na hili darasa hata kwa kuchangia
Inshallah. Inshallah. Asante, nitaipeleka kwa wahusika wakuu kwenye ofisi, wataijadili ile ombi lako.
inshallah.
Inshallah tumelipokea kwa mikono miwili. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri. Mimi umenifurahisha tu kwamba watu watajitaje vijumba vile. Haya bwana Sheikh Mziwanda, wakfu hiyo. Twende, nataka kufunga kipindi.
Tayib. Katika sheria kuna kanuni inasema alhukmu waridul haja. Alhukmu waridul haja, hukumu inaletwa na mahitaji. Pale inapohitajika pale ndiyo inatafutwa hukumu. Huko nyuma tunaweza tukazungumzia wakati wa mwenyewe Rasulullah Muhammad, wakati wa salafu na salihun, watu walikuwa waadilifu wa wazi, hapakuwa na haja ya kutangaziana na kuwekeana bao kule makusanyo mapato na matumizi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lakini alhukmu waridul haja, tumekuja katika zama hizi, haaminiki imamu wala maamuma, haaminiki baba wala mama wala mtoto. Falhukmu waridul haja istihsanan, ni vema sasa kuwatoa watu katika shaka, Mapato na matumizi, hasa kwa mifumo tulio nayo kwamba sasa hivi misikiti yote ni muassasat, ni taasisi, basi ni vyema kujulikana mapato na matumizi kwa ile misikiti ambayo ina nini, ina mapato na matumizi. Kuna misikiti mingine watu wamekataa hayo, amejitolea mtu mmoja ama wawili kuendesha huduma zote za nini, za msikiti. Wewe unataka mapato na matumizi ya nini? Umechangia nini? We mkorofi. Naona? Lakini msikiti kama una nyumba za wakfu na sisi ndio waumini wa eneo, ili kuondoa shaka, nilipata kusema katika sheria kuna mifumo ya utekelezaji matendo ya sheria ambayo imegawanyika katika sehemu tatu. Kuna al-imtithalu bil haqiqa, walimtithalu bil ihtiyati, walimtithalu bil fardhi.
Allahu akbar. Allah.
Nukta ya pili, al-imtithalu bil ihtiyati, unatekeleza majukumu ya sheria katika sura ya kujitoa na shaka. Wekeni utaratibu wa watu kujua msikiti wetu waumini una nyumba za wakfu mbili. Alafu kwa nini mna hamu ya kutukanwa na nyinyi mnaongoza kwa ajili ya Allah? Kwa nini waumini wenu wasijue msikiti wenu una nyumba za wakfu ngapi? Kinachowafanya hasa mfiche nini?
Nakwambia yule mzee katoboa swali huyo. Hebu onesha mkono hivi. Na
Kamia huko. Kwa hiyo kiufupi, mimi nadhani niwakumbushe walimu wenzangu wa madrasa na wale mashehe zetu, viongozi wetu kwa ujumla, kuondosha utata huu. Tunapokuwa na mali za wakfu, Waislamu waumini wa msikiti ule wafanye nini? Wajue. Kama wakati wa salaf ilikuwa inajulikana mpaka wajane na wagane, waliofiwa na walioachwa, watoto yatima, kuna malafun khas, faili lina watu hao. Nyinyi mnaona tabu gani kusema msikiti wetu una nyumba za wakfu mbili na zinaendeshwa kwa utaratibu huu? Waislamu msio na wasiwasi, tuna mali yetu. Wakati mwingine inasikitisha kusikia msikiti una nyumba za wakfu, alafu baada ya salamu kinatembea kikapu tuchangie umeme. Zile nyumba je? Yaani unaona ni ukibaka usio rasmi.
kitu gani?
Ukibaka, ujambazi usio rasmi. Yaani msikiti una nyumba za wakfu, bado Waislamu wanaendelea kupigwa jala, watoe 200 zao kununua nini? Umeme. Si nyumba zipo Kariakoo? Ittaqullah, muogopeni Mungu, mtakufa. Mnakwenda kumwambia nini Mungu?
Allahu akbar.
He, jamani, mambo mengine basi tupunguzeni kidogo jamani, tupunguze kidogo eh?
Tufanyaje? Au tuache? Tupunguze tuache?
Hata mbuyu ulianza kama mchicha, kidogo kidogo utaacha tu. Hatuwezi kukwambia we mcheza kamari, we mlevi, we mzinifu, we jambazi, acha yote kwa mpigo. Tutakwambia njoo uswali kidogo kidogo utapata maidha, punguza punguza mpaka inaisha.
Sheikh Muharram, wewe upindishi maneno eh? Haya bwana. Swali. Sheikh Muharram, mali ya wakfu, kuna mtu inampa tabu, kaangalia kwenye kipindi kauliza kwenye YouTube sasa hivi. Yaani baba yao alikuwa anaumwa, lakini watoto, baba mdogo, ami yake, watoto walikuwa wadogo, lakini anafahamu kwenye ATM kuna pesa na si, nini namba ya siri anaijua. Kaenda katumia pesa za baba yao, lakini kumuuguzia mwenyewe. Anasema alichukua katumia, kazipiga wale. Sasa darasa la leo limemuumiza, anasema afanyaje, deni au inatosha alivyotumia? Kawapiga wale watoto kwa lugha za hizo.
Taubatu dhulmi raddul madhalimi wattaibu minadhambi kaman la dhamba la. Iwe alikuwa baba yake mdogo, baba yake mkubwa, mama yake mdogo, mama yake mkubwa, baba yake mzazi. Si nimechukua mali ya baba? Kwa idhni ya nani? Kiserikali hatujui, mimi sio mtu wa serikali. Lakini kidini mali ya mwenyewe ibaki kuwa ya nani? Ya huyo mwenyewe. Hata watoto hawaruhusiwi kumziwia baba yao kuuza nyumba kama yuko timamu, haki yake.
Wataruhusiwa kumziwia kwa namna yote kama amemuona anaumwa, hajitambui au ana matatizo fulani ya uelewa. Lakini kama haki yake unaziwia ya kwako, umechangia tofali pale, wewe unaruhusiwa kumuomba mzazi. Kuna lugha mbili, na hili linatupa shida hata sisi watu wa dini. Yaani mtu anafikiri ana uwezo wa kuiamrisha serikali, kumbe yeye anatakiwa kuishauri na kuiomba serikali. Sasa kwa sababu yeye shehe kavaa kilemba kakaa kwenye membari, anasema nailazimisha naishinikiza serikali. Lugha hiyo haina adabu kwenye dini. Kama umesoma dini, wewe unaiamrishaje serikali?
Utashughulikiwa.
We nani? We yako majuzu. Serikali ishauri, ipe nasaha, sio kuishinikiza serikali.
Inaombwa.
Ni lugha zilizokosa ina nini, rakaka, ina ukakasi, kana kwamba umekosa malezi. Huwezi kuiamrisha serikali hata kama rais mwenyewe sio Muislamu. Hebu kuwa na nidhamu, mshauri rais, mpe nasaha rais, muombe rais.
Muombe.
So, unasema lazima tunataka hivi, wewe unalazimisha nani na kwa taratibu za dini gani?
Mashaallah.
Sasa huyu aliyechukua pesa za ami yake tunamkumbusha alichokifanya sio kizuri, moja. Mbili, ni dhulma. Tatu, arudishe. Vinginevyo huyu bwana naye atakwenda kuingia katika kibano mbele ya Allah kwa kudhulumu mali za watu, pengine wengine walikuwa nini, wadogo, wamekula mali za yatima. Innama yakuluna fi butunihim nara wasayaslauna sa'ira.
Haya, nataka kufunga kipindi, lakini sasa swali, mzee kafa, watoto walioacha wote ni wadogo, mirathi yao inakuwaje? Kafa, wote wanakuwa watoto wadogo, panarithiwa vipi hapo? Wote karibuni 7, wote wadogo.
Njia
Lakini nimekutoa kidogo kwenye wakfu, nimekupeleka kwenye mirathi, naona mambo yanavyoingiliana, lakini wewe isaidie afwan, kwa sababu wewe mpenzi wangu, twende.
japo
Afu kichwa hiki nakiamini, twende.
hapo kuna njia mbili. Hapo kuna njia mbili. Njia ya kwanza, kuiziwia mali mpaka hawa wafikie sinu rashadi. Njia ya kwanza, wafikie katika umri wa kujiendesha wenyewe. Wakishafikia umri wa kujiendesha wenyewe, wafanyiwe utaratibu wa majaribio. Sasa imefika wakati wa kuwapa vya kwao, kuwarithisha. Ukiona bado unawasubirisha. Hii njia ya kwanza. Njia ya pili, inarithishwa mali lakini hawakabidhiwi. Kuna mtu atatakiwa kusimamia. Unaweza ukampa mtoto akirudi jioni ana boksi 5 za bigiji, ana chupa za 3 za pipi. Sasa hawa wanatakiwa mali zao kisheria, wakisharithishwa apatikane mtu katika wali zao akrabin wa kusimamia na kuzitunza mpaka atakapojiweza. Bwana, haki yako ndani ya miaka 20 hii hapa.
Insha Allah. Naona tufunge kipindi. Kwanza tangazo, Mwenyezi Mungu akitujalia mkesha wa Lailatul Qadri Masjidi Mtoro, mkesha mkuu utafanyika tarehe 6 mwezi wa 4 siku ya Jumamosi. Tarehe 6 mwezi wa 4 siku ya Jumamosi, dua ambayo itaambatana na kuliombea taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchi inakwenda kwenye uchaguzi, tunapaswa misikitini tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile leo, kesho tutakuwa na Professor Zid. Professor Zid hajawahi kukalia meza hii, kutoka Zanzibar. Amekushaingia, ataeleza mada kuingia kwa Uislamu Afrika Mashariki, tarehe hiyo
La ilaha illa Allah.
ambayo watu wengi tarehe hawana. Mtu akikusimamisha tu akuuliza Uislamu Tanzania umeingia lini? So Afrika Mashariki naka. Uislamu Tanzania, hata mkoani kwenu unapoishi. Bwana, hapa mkoani kwenu hapa, nani kaleta Uislamu hapa mkoani? Pia hujui. Kwa hiyo kesho tunakuja kufahamishwa Uislamu umeingia lini Afrika Mashariki, na Professor Zid atakalia meza hii.
Tunapatikana kupitia Dua TV ili Busati la Mtoro. Naomba tutulie kidogo. Tunapatikana kupitia Dua TV Busati la Mtoro, ukibonyeza pale kwenye YouTube utatupata. Na radio marudio tutakuwa ni saa 6. Yani kipindi hichi cha Sheikh Muharram Mziwanda na kila siku Busati, ukiingia saa 6 ya usiku wa ZBC2 pale utatukuta tai, unapata nani. Na niombe kwa mapenzi, kwa mahaba. Juzi nilipigiwa simu saa 7:30 usiku, mtu ananiuliza swali la Busati, akafikiri tuko msikitini live. Na hatari, nasikia simu na mtu anauliza swali. Jamani, simu za saa 7 kidogo mnisamee, nipigieni tu simu za saa hizi insha Allah. Radio, yani darasa hili linarushwa na radio UFM 107.3 Dar es Salaam, 96.5 Arusha, 98.7 Dodoma. Moja kwa moja darasa hizi, yani kama hapa kichwa kimechoka utatupata saa 6 ZBC2 na saa 5 ya usiku radio UFM, hizo nilizozitaja. Sheikh, naomba tunyanyue mikono yenu tujuu, tumuombee dua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na tumuombee dua Dr. Hussein Mwinyi, Mwenyezi Mungu amhifadhi, na tuliombee dua taifa, na tumuombee dua mzee wetu SSB Said Salim Bakhresa, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri mzee wetu huyu, mlezi wetu, mwamvuli wetu tunaojifunika naye, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri mzee huyu. Sheikh Muharram, mzee huyu yuko makini, akisikia feni moja tu msikitini haizunguki, mkali balaa, anavyoupenda msikiti huu kuliko nafsi yake. Feni tu haizunguki, katushatuwekea tayari milango ya vioo ile. Mungu auhifadhi msikiti huu na husda inshallah. Husda nazo jicho lipo. Na ain, Mwenyezi Mungu auhifadhi msikiti huu na hasadi za watu. Sheikh, tuombee viongozi wetu hawa watatu dua, Mwenyezi Mungu awavue na awahifadhi ya Rabbal Alamin, kwa baraka ya vinywa vitukufu ambavyo dua zenu hazirudi. Lazima tuliombee taifa letu. Tusome Ayat Kursi Sheikh Muharram, au tusome leo mgeni wetu anachokea, tusome nini?
Hiyo hiyo Ayat Kursi hiyo.
Wapelekee.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما
La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi.
الذي يشفع عنده إلا بإذنه
Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a.
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع
Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la yauduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim.
وهو العلي العظيم. Ustaz Saleh, dua kwako, mashaallah, dua kwako.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم يا سلام سلمنا وسلم ما معنا ومن معنا. الله يا سلام سلمنا وسلم ما معنا ومن معنا. يا سلام يا الله سلمنا وسلم ما معنا ومن معنا. يا حفيظ احفظنا من كل شر.
Ya Allah,
يا حفيظ احفظنا من كل بلاء.
ya Allah,
يا حفيظ احفظنا من كل أعين الحاسدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا من وفق أهل للخير للخير وعنهم عليه، وفقنا للخير وعنا عليه.
Amin, amin.
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، واجعلنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة.
Ya Rab, ya Rab,
اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة
ya Rab. Amin, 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 amin.
ya Allah, ya Allah.
لنا من كل شر. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل.
Tutulie. Asante sana, asante sana wapiga picha wetu Bwana Hassan Nasibu na Bwana Omar Shaban ambao mmetupiga picha vizuri kabisa, na bila kuwasahau waandaaji wa kipindi hichi cha Busati la Mtoro Alhaj Mwanga Juma Amiri na Bwana Faisal Qasim Shadhili, mtoto wa Kilwa pale wauza samaki hao.
Na bila kuwasahau watangazaji wetu mahiri kabisa Bwana Jaafar Mponda, mzee wa busara, pamoja na Bwana Ayubu Mjema Anko Akhlaq katika Masjidi Mtoro hapa, na waongozaji wetu Bwana Salum Muhammad, na msimamizi mkuu wetu Chief Director Alhaji Mahbubu Al-Haddad, mzee wa dua Sharif. Na bila ya kuwasahau Awadh Salim Bil Khair, ndo msimamizi wa mambo ya msikiti, na kaka yetu mpenzi Azizi Salum. Ni mimi Abbas Ramadhana Abbas, mtumishi wenu, nikiwa hapa live mubashara kupitia BusatiLaMtoro hili na ZBC2. Wema unaendelea. Tunamshukuru sana Sheikh Muharram Mziwanda. Nasema hivi, tutaonana salati al-isha mubashara na kesho baada salati al-asri. Ma'a salam wa ila al-liqa.